Ni mvuta bangi ama ni mlevi, lakini ndani ana majibu ya familia. Wachawi wanapambana kukupoteza, wanaifunika dhahabu na udongo, wanaifunika dhahabu na takataka, wanaifunika dhahabu na kinyesi. Watu waone mikosi, ndani kuna dhahabu. Waone ufai, kumbe ndani una dhahabu. Waone ufai. Mimi leo naondoa matope, naondoa uchafu ili dhahabu ionekane. Naondoa magonjwa, naondoa magonjwa, naondoa mikosi na balaa ili dhahabu ionekane. Leko sasa kava. Yeah. Asali ndani ya mzoga. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na wasiwasi, utainuka. Yesu nimekwambia utainuka, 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 utainuka. Yesu amenituma, yuko mahali hapa, anatembea katikati yenu. Yuko hapa mwana kondoo wa Mungu, yuko hapa Yesu Kristo aliyeshinda mauti, yuko hapa. Usiwe na hofu. Kwanza nataka tushambulie ndoto. Bwana asifiwe. Sema ndoto. Sasa ndoto tano hatari. Kuna kitabu shakiandika ndoto 10 hatari ambazo ukiota hizo omba haraka sana. Sasa leo nakwambia tano kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndoto ndio ambazo zinatesa maisha ya watu. Nikwambie hivi, kwa kadri ambavyo unavyozidi kwenda kwenye hatima yako, wachawi ili wakudhibiti wanakuletea ndoto. Ndio maana ukishinda kwenye ndoto, huku unafanikiwa. Vita vyako vinaanzia rohoni. Sasa leo kabla sijakuombea, kwanza nikufungue macho yako rohoni. Wakikufuata kwenye ndoto, baba alisema. Haleluya. Ndoto ya kwanza, unaota ndoto unaishi vyakula usiku. Unaota ndoto uko kwenye sherehe ama kwenye msiba, unakula nyama, unakula maugali, unakula mgebuka, unakula dagaa mteke. Ukiota ndoto unakula vyakula, hiyo ni ndoto mbaya. Ni ndoto ya kwanza inakuua kiroho. Kama ulikuwa muombaji, uombaji unakata kata. Ni ndoto ambayo inamuua mtu wa ndani. Kama ulikuwa kosi kanisani, unakata mguu kanisani. Ile kiu yako ya kiroho inakata. Kwa kadri ambavyo unaota ndoto, unakula vyakula kwenye ndoto, ndivyo kiu yako ya kumpenda Mungu inapungua. Fuatilia sana. Tangu umeanza kuota hizo ndoto, unakula vyakula, ile kiu ya maombi, kuamka usiku kuomba inakata. Na wachawi wanasikia saizi, wanatumia sana hiyo ndoto kuwafanya wale ambao wana kusudi la Mungu waishie njiani, kwamba si muombaji, mlisheni chakula kwenye ndoto, hataomba tena, hatafunga tena. Ukiota hiyo ndoto, amka mara moja, pigana, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Lakini pia tafasiri ya pili ya ndoto hiyo, mtu ambaye unaota ndoto unakula vyakula kwenye ndoto, ukiota hizo ndoto, kama ni mgonjwa, ugonjwa unaongezeka. Kama ni madeni, madeni yanaongezeka. Kama unaumwa sasa, ndio kabisa unaumwa, unasikia kabisa, jamani, naona ndugu zangu wanifuata usiku, ujue mauti imekuja hiyo. Wachawi wanatumia ndoto hii kukuua rohoni ili waweze kuzimisha maisha yako. Narudia tena, wachawi wanaitumia ndoto hii, unaota unakula vyakula kwenye ndoto hii, ndoto inakuua ndani. Narudia tena, kama ni mgonjwa unaumwa hata mafua tu, hata homa, ukiota hizi ndoto unasikia kuchoka, kuchoka kwenda kwenye biashara, kwenda kanisani, unasikia ugonjwa unazidi. Leo naivunja hiyo ndoto, naivunja hiyo ndoto, naivunja hiyo ndoto, naivunja, naivunja hiyo ndoto, naivunja hiyo ndoto kwa jina Yesu. Shika ndoto hii. Yaani ukiona tu, nimekumbuka ule mkutano, pambana nayo. Ukiweza funga na kuomba, kataa hiyo ndoto. Bwana asifiwe. Ndoto ya pili, ndoto hii ukiota ya pili ni mbaya. Hii imebeba roho ya umasikini.
Ni ndoto iliyobeba roho ya nini? Ya umaskini. Unaota ndoto mtu amekunyang'anya fedha kwenye ndoto, ama mkoba, ama hela mkononi. Maanake wewe chochote ambacho utapata watu watachukua. Ndio maana kuna mtu ambaye nimesema jana, ukishika pesa wanakuchukua, wanakunyang'anya kwa namna uchafu. Narudia tena hivi, chochote kwenye mwili wako kinaweza kikachukuliwa, kikahamishwa. Unaweza unatembea, kumbe akili yako kuna mtu anasomea shule. Unatembea lakini miguu yako kuna mtu anatembelea. Unatembea lakini mikono yako kuna mwingine yuko Mwanza, Shinyanga anafanya biashara. Kuna uwezekano wa kiroho wewe ukatumiwa na watu wengine wakafanikiwa. Narudia tena. Unaweza ukatumiwa na mtu yeye akafanikiwa, wewe ukabaki kuwa maskini. Nyota ya mtu, mikono ya mtu, akili ya mtu, macho ya mtu, miguu ya mtu inaweza ikatumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto ya pili, unaota ndoto unanyang'anywa fedha. Manake wewe kuna watu ambao kila ambacho ukishika wanachukua. Bwana asifiwe. Kingine unaota ndoto unaokota hela shilingi 5, shilingi 50, shilingi 100, shilingi 5, shilingi 50, shilingi 100, vichorochoro vile ndio unaviokota. Wewe utabakia maskini mpaka unazeeka. Maana ulimwengu wa roho ni maskini. Ukiwa maskini rohoni, utakuwa maskini mwilini. Nikwambie, ukiwa tajiri rohoni, unakuwa tajiri mwilini. Yote wewe unaishi leo ni matokeo ya rohoni. Ukishinda rohoni, umeshinda mwilini. Ukishindwa rohoni, umeshindwa mwilini. Ukiota wewe ni masikini, ni masikini rohoni kwenye ndoto, maana yake sasa mwilini wewe tegemea kukosa hela. Utaishia kupata 100 100, 500. Unapata hela ya kula sio ya maendeleo. Mwingine hata hela ya kula hana, hata kodi ya nyumba huna. Watu wamekufanya kuwa masikini. Leo nakuponya katika jina la Yesu Kristo.